The block is hot, the block is hot. Buruklyn Boyz versus Toxic Lyrikali, manze, who gon' win? Sending shots left and right, manze, tuna duck, tuone nani mshindi. Buruklyn walidrop DCI inaitwa Stima, which I have a lot of words for it and I'm going to say it in another video, but so far hii video tunaangalia round one of the battle, ile yenye Stima versus Dumpsite. But tusisahau kwanza Toxic ndiye alianzisha mdomo, so hiyo mdomo ya Toxic tumeilenga. Tunaanza round one kwa ngoma because we are here for the fucking music, manze. Hatuko hapa kugossip, oh, mara sijui vile Toxic ameenda amehire bodyguard hapo just so he can deal with Buruklyn. And niggas that know, by the way, mnajua kwa hiyo video ya Buruklyn Boyz ya Stima, apart from AJ na Mright au magoons wenye wako hapo, there's some very very dangerous goons, manze. If you are from Buruburu or around, maybe unajua some of those faces, manze. Kama uli grow up hapo, unajua tulikuwa tunaambiwa, hey, usiende kucheza na kina nani, usiende kucheza na so and so, usicheze nao, wabaki kwa nyumba ucheze PS na maneighbors, shit like that. Because them niggas, hey, some very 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 dangerous niggas. Ni vile siwezi sema hapa, but yeah, I have my sources. And Toxic Lyrikali, okay, I don't have my sources. I'm from Brooklyn myself, manze, mi najua hizi vitu. So mi nikiwa hapa nawaambia I know what I'm talking about. But sasa shida ni people wenye si wase wa Buru hawajui, those are normal faces to them, manze. Hao ni wasee tu, just random niggas, random goons in a video. So nigga, it doesn't give that fear that it's supposed to give, that wase wa Buruburu waliona, damn, he got so and so and so and so in the videos, man. Lakini watu outside Buru wanaona, mabro wake ameenda ameta bro wake hivyo, hadi ndo Toxic anasema ati wako hapo na mabrothers wao, yako in the hood with goons that he calls his brothers. And by the way, let me attack that line kwanza kabla tuendelee. Toxic Lyrikali, no, you're not in the hood with goons that you call your brothers, because those goons in the hood, they don't like you anymore tangu useme two term. In Kayole, you're not welcome in most places. Niggas are still mad at you for saying two term. The only people in Kayole that still fuck with you ni wase wa hood yako wenye wana benefit from your success. Keep in mind, wenye wana benefit, and they are only there because they are still benefiting. Wanajua akisema mboka doba watavuta ngwai ya free wakiwa hapo karibu na wewe. Wanajua utawapea ng'ang'o za free na mangwai. Like hautalipia watoi wao school fees or anything, hautalipia bibi zao maternity or whatever. No, none of that shit. You're just gonna give them free weed, free blunts. Maslim kwanza. Hey, unadai smoke, kuna Slim na Kifati. Hey, M-Right manze came hard, but that's another video. Anyway, that brings me to my main point. First, hii vile Buruklyn Boyz walidrop his team and nilisikia it was a strong track. I was really surprised. Daddy AJ brought his A game, and that this is fucking AJ, manze. AJ is basically the weakest rapper kwa hii battle. We have Mr. Right and AJ versus Toxic Lyrikali, and tuna consider pia nini wanaitwaje, say 34 Brick, but Z AJ ali stand up only more catching some strays, manze, maurguash pia, eh. Only more manze, lipa AJ bana, lipa AJ ka. Okay, maybe it was just a line, but kani real mlipe manze. Hawezi kuwa tu hapa anadai only more na pia anadai only more do. Get it? Okay, that was a stupid line, but it was AJ brought his A game, acha tu tuseme hivyo. And nilikuwa nisha assume this is going to be a very boring battle. Ndio huyu amerusha their strongest punch, itawai Toxic Lyrikali kwa kichwa anguke chini and iishe hivyo manze, knockout. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, this nigga can't stand up. Cling cling cling, match over, Buruklyn Boyz win. But hell to the effing no. Toxic sijui alienda ametafuta ghostwriter, sijui aliita Moti the NRG, because damn, nigga came and dropped some. For the first time in his entire career, Toxic Lyrikali dropped an actual good song. Without help, without features, without nothing. The song is actually good and it is brutal and it has done what it was meant to do, which is annihilate Buruklyn Boyz. Well, not really, because there's really nothing new yenye amesema yenye hatukuwa tunajua, but let's just say amejidefend vizuri against the claims and the punch yenye ilikuwa imewekwa kwa hiyo ngoma ya Buruklyn, hiyo Stima. But bado hii kujifanya piri wa dancehall ati nyi hamwezi piga hii, mi solo ndo ndapiga hii, nyi mpige hii ingine, nini nini, bado inafanya Toxic akae mrazi na inamfanya akae the loser. Not gonna lie, that's just how it looks, that's just the real truth. But however, Toxic, just like AJ, came with his A game manze, alikuja na A game yake, na hiyo inanifanya nikae chini nicheki. So the only time you guys can rap well ni kama kuna beef, eh? Kama hakuna beef hamjui kurap, hamjui kurap kabisa, hamwezi tengeneza ngoma kali. Lakini kukiwa na beef ndio mnajua, mnaenda mna study, mnasoma vitabu zote, eh? Mnajua hii ni kateo ina come up, niggas are gonna see the results. But anyway, as a fan of music manze, me I'm glad that this shit like this is happening manze, juu si ndio tuna enjoy sisi the fans, the ones with the ears manze, si ndio tunabambika, tunaenda tunasikia ndo hii Toxic alienda mneti akaboronja Buruklyn, wakakuja wakakava words zake wakaziturn into a diss track, and now ndo huyu Toxic amerudi na fire. Tunangoja round 2 sasa Buruklyn wakuje, because round one, as much as I am a Buruburu native myself, I hate to admit it, but round 1 goes to Toxic Lyrikali, because Dumpsite is a way better song than Stima. And hear me out. Here are the things, some of the things he said zenye nilifeel, wow, this now is a strong punch. Kitu ya kwanza ni hiyo kwa ground, si wote tunajua Burusi East. And that's very, very true. What the hell have I been saying to y'all, manze? Buru is like the nini, ni West, yes, Eastlando. Buru ndio Karen ya Eastlando. Like, if you know, you know. I made a video kitambo when I was starting this channel ya Arbantone is the Gengeton for rich kids. Na nilikuwa naongelea vile huyu IBW Smith ndio ni msee wa Buru, but bado tu ni Arbantone, ni ile rich side of Buru manze. Buru ni West ya Eastlando. So vile Toxic alisema ati kwa ground tunajuanga Buru sio East, nilicheka manze, because there is nothing realer than that. You're like, ni fact, sio uende kwa ground uulize maodi wote watakuchapia. Na tena hiyo kitu ya kujiita odi vile nini ameikama up ati odi aje, nyi mlikuwanga mkijifanya mapedi time tulikuwa mathegi. First of all, Toxic Lyrikali, you've never been a thegi manze. Umekwanga bitch kwa hood, umekanga hapo. You rap, maybe the niggas around you ni mathegi, I don't know. Sina much research on your crew the way I have research on Buruklyn Boyz crew, but na doubt Toxic is kwa thegi manze. Nigga is built like a bitch. Anyway, hiyo line yake ya ati right kwa mfupi ndio maana ana look up to me, that was a very weak line. Lines za physical nini ya msee, you have to make it funny kama unataka ihit. Hiyo kuchongoa, line za kuchongoa msee, acha nzite line za mchongoano kwa diss track, ukitaka zihit at least make it funny, try to make it funny. We ni mfupi ndio maana una look up to me. Kwanza Drake already used that on Kendrick Lamar. It wasn't funny then, it's not funny now. But ndege ya London imecrash ya Jamaica. That was just fire manze, that was just fire. Because from the moment Buruklyn walikaa chini wakatengeneza album inaitwa East mpaka London, they must have known that if it does not go their way, alafu wawahi kuwa na beef na msee, whether it's Nati or Toxic Lyrikali or anybody, they're gonna come for you very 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 hard. And this is what we are seeing manze. Hiyo East mpaka London imetumika sana against your dream ya kutoka kwa block. Mweri walibaki wakimedi nini. Hiyo hadi Nati alishaitumia like, ay, damn, everybody is like, ukimake album title manze, make sure it goes your way, make sure it goes your way, because kukienda vibaya manze na ukuwe na ops, they gonna use that shit against you, and it's going to be funny every time because tunajua ilitoka wapi.
Kwanza hiyo ndege ya London kucrash ya Jamaica. Hiyo vile walianza na madrill alafu suddenly wameingilia dancehall. By the way, kitu ya dancehall inauma Toxic Lyrikali sana, but I don't care as long as it's giving us fire bars, as long as ina motivate na inampea motisha or whatever the F we call that shit. But damn, this was a very, very good, very air tightening first round. Toxic Lyrikali, I'm going to give him the W kwa hiyo because of this. I'm going to give him the W in this very first round because hii dump site imekuwa kali na imetarget Buruklyn Boyz na agenda of topic. Though it's a weak track on the end, as a diss track, I would give it a small 8 out of 10. Man, I never thought a solo Toxic Lyrikali song would ever see a 8, let alone even a 5, at a 4, because I just thought he doesn't have it in him. Hiyo nayo siwezi kataa. Now siwezi shtuka akiexposiwa ati oh, kulikuwa na ghostwriter aliandika hii ngoma, because the lyricism in this track, the way I see it, it seems to be above level ya Toxic, but who knows manze, maybe nigga anakuanga tu mkali time ya beef man, time ya kutengeneza mangoma za kawaida ako chini. Hatuwezi jua manze. So we're waiting for round 2. Buruklyn penye mko, I hope mna record, I hope mko studio manze. Go hard, go for this nigga. There are a lot of things mnaweza diss about Toxic Lyrikali, vitu mingi tu sana. How is an emotional bitch, left and right. Enda tu angalie scandals zote the nigga has been involved in, two term, vile ye ni bitch nini, like vitu tu mingi man. Kayole, the niggas in Kayole don't F with him, hadi wana make video hapo akimtishia nini, hizi ngoma zake ziko chini, worry worry worry, although AJ alishatumia hiyo. Like this just so many endless things mnaweza diss kuhusu Toxic Lyrikali. Alafu ninge advice achana na 34 Brick for now. For now achana na 34 Brick, acha ikuwe 1 on 1. Isikuwe 20 v 1, okay, 2 v 1 because Buruklyn Boyz ni watu wawili, but ikuwe tu hivyo. Ikuwe tu hivyo, msiende Maurugwash na Only Moms waingize kwa hii nini, ikuwe Bloods versus Crips things. But there I realized Buruklyn Boyz ni macrip and 34 Brick ni mabloods. Bloods versus Crips in Kenya in 2026. Who would have ever thought? Who would have ever thought we would see Bloods versus Crips in Kenya 2026? Anyway, waiting for round 2. Music Mojojojo out.